Kufuatia kwa tukio lililotokea siku mbili tatu ambazo zimeweza kupita mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, watu maarufu, watu mbalimbali pia wameendelea kusimama na kuendelea kutetea binti ambao aliweza kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia kutoka kule Yombo Dovya jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya kubakwa na takribani wanaume zaidi ya wanne, unaona, ambao pia walikuwa wanamrekodi na video mbalimbali zimeweza kusambaa. Taharuki imekuwa ni kubwa sana kuhusiana na tukio hili, lakini baada ya hapo msanii Zuchu kutoka katika record label ya WCB Wasafi Classic naye pia ameweza kutia neno kuhusiana na tukio hili baada ya kutokea. Sio Zuchu tu, kuna wengine pia wameweza kuumizwa, lakini pia kuonesha ile hali ya kuumia kutokana na tukio hili la huyu binti. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Zuchu yeye ameweza kuposti moja kati ya maandishi ambayo pia naomba ni nukuu, akimuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuingilia sakata hili au kuingilia swala hili kwa ujumla. Na mnukuu Zuchu anasema, hii ni zaidi ya mada, ni zaidi ya kiki binafsi, nashindwa kuvaa viatu vya huyo binti. Walahi hiki sio kitu cha kukalia kimya. Unyama huu uliofanyika polisi Tanzania, statement pekee haitoshi kupunguza jazba. Athari kubwa itakuwa hili jambo lisipofanywa hadharani, ina maana tutakuwa tunaendelea kuambia wenye nguvu ni sawa kuonea wanyonge watalindwa. Tunaomba tuone hao wanyanyasaji wakichukuliwa hatua hadharani. Mmewakamata, wamekamatwa, safi sana. Je, ushahidi uko wapi? Bosi wao aliyewatuma ni nani? Kuna kesi nyingi zililindima kwenye macho yetu na tuliona watuhumiwa wakiwa wanachukuliwa hatua. Kwa nini hawa mnawaficha ficha? Msiwafiche, tunataka tuwaone wakichukuliwa hatua. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, tunaomba usimamizi wa haki ya huyu binti. Tunaomba wewe ni mpenda haki na umefanya mengi kwa mifano. Chini yako amri jeshi mkuu wa watu wanaonea wanyonge huku, tunaomba haki itendeke mama yetu. Akaweka pale hashtag udhalilishaji wa kijinsia sio ujanja na simama na binti. So mwisho wa kunukuu, baada ya Zuchu kumwomba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuingilia kati katika ile sakata la binti aliyebakwa. Na yeye anaomba zaidi waone au watu wote tuweze kuona walivyoweza kukamatwa watu hawa wanne wote kwa pamoja. Ni kama wanne, ni watano pia nadhani. Yeah. Kwa ile video ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wameendelea kuipiga marufuku, lakini pia jeshi la polisi Tanzania limeweza kupiga marufuku kwa wale wote ambao wanaendelea kurushiana na kuendelea kuona kama hiki kitu ni kizuri, lakini sio kitu kizuri kuendelea kumposti mtu ambaye pia anapitia wakati mgumu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo jeshi la polisi Tanzania pia limeingilia kati hili swala na mpaka sasa hivi upelelezi unaendelea, lakini pia msanii Zuchu pia ameweza kuingilia kati kuhusiana na hili swala. Sio Zuchu tu, mastaa wengine Tanzania pia wameendelea kutoa maoni yao kutokana na sakata hili la huyu binti kubakwa na zaidi ya wanaume wanne na huku akimrekodi, na kesi kubwa ikiwa ni binti huyu inasemekana ametembea na mume wa mtu, unaona, na baada ya mume wa mtu kutembea naye, basi haya yote ndio yameweza kumkuta binti huyu kwa pamoja. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na dawati la habari Kiswahili TV kutoka Arusha. Basi endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na Kiswahili TV siku zote.